Siku mimi.
Swadakta mtazamaji wa Ighembe FM, unajua ni wakati mwingine tena tumepatana hapa ndani ya mpango mzima katika mazungumzo yetu ya hapa na pale katika mambo ambayo siku zote yanakuwa yanatuhusu mtazamaji. Kwa hiyo siku ya leo hapa tuko na bonge la issue, tuko na issue nzito sana ambayo inakuhusu wewe na of course inahusu wale ambao uko na wao, na of course this one is very special, unavyoona tumeiandika hapo. Je, unajua ya kwamba chakula ndani ya nyumba katika wapenzi, na hapa sizungumzii chakula chochote cha aina yote, mi nazungumzia chakula kile tunaweka tumboni.
Unajua unazungumzia chakula, najua.
I have to be very specific.
Watu waambie ukweli. Unajua kuna chakula mara mbili.
Mimi leo sizungumzii ile chakula nyingine ya bedroom.
Unasikia? Ukule before ukule. Kuna chakula mara mbili.
Sizungumzii ile chakula ya kukula baada ya kula.
Eh, baada ya kula ama before ukule lazima ukule kwanza.
Eh? Leo nazungumzia chakula hii yenyewe ya kawaida kupikwa na sufuria.
Eh, hebu taja aina ya chakula unazungumzia ndio tukuelewe.
Yaani mtazamaji, kwa mfano nazungumzia sima, nazungumzia pilau, chapati, chakula kama hicho.
We, kwani nikuulize swali, kwani sima ni chakula?
Sima ni chakula. Sima ni chakula bana.
Hapo umetuzingua.
Eh? Chochote, yani hata Waswahili wenyewe by the way walisema chakula, yani kitu cha kuweka kwa mdomo, cha kukula, chakula eh.
Eh, eh. Cha.
So chochote ambacho unaweka kwa mdomo hicho ni chakula.
Basi nimejua leo eti sima ni chakula.
Hmm?
Hivyo watu wanakulaga sima kweli? Sima hivyo mnakulaga sima?
Eh? Hizo ni carbohydrates.
Mazee sima mazee, Wacha nisiongee vibaya, ni sawa.
Carbohydrates nzuri. Hmm? Hutaki kuweka hate speech.
Ningesema ina test kama nini lakini wacha nitulie. Inaanza na P.
Eh?
Acha nitulie. Twende nalo, twende nalo.
Mimi sisemi kitu. So mtazamaji, je, unaamini ya kwamba chakula kinachopikwa ndani ya nyumba kinaathiri mapenzi? Does food affect love in the house? Kati ya watu wawili, chakula kinachangia vipi katika mapenzi? Ngoma inaanza kwako Gabriel.
Eh, chakula.
Hmm? Yaani imagine wewe uko pale na mpenzi wako fresh ndani ya nyumba mmechill. Eh? Alafu chakula kikakuja kwa meza. How do you think that food inaweza affect mambo ya romance, mambo ya malavidavi na vitu kama hivyo?
Hebu kwanza tuanzie mbali kidogo.
Mm? Mhm, mhm.
Eh, umetoka wera au umetoka jobu, umeingia tu kwa nyumba unapatana tu na maarufu tamtamu.
Mhm. Mhm.
Eh? Yaani chakula kinanukia hapo ndani. Ah, wewe mwenyewe utafeel, utasikia vizuri. Eh, hapo ndani umeandaa, bibi ashakuandalia, umeenda hapo kwa dining table hapo mafruits, mapochopocho yamekaangwa vizuri.
Mhm. Mhm, mhm.
Eh, watoto wako hapo wanakungoja, dadi amekuja.
Vitu vitamu vitamu.
Hauna haki, unasikia firi.
Ehe.
Ouch. Eh, alafu sasa hapo umeketi.
Ehe.
Eh, hadi mnaongea, mnapiga soro, unaburudika. Hadi kitu kama hiyo ambayo umeandaliwa kwa nyumba. Ah, unasikiaga tu mzuri.
Mhm.
Inaongezea ile ladha ya mapenzi.
Mhm.
Unajua kweli hapa nilioa.
Mhm.
Eh, yaani chakula kusema tu ule kweli, chakula kinaathiri mapenzi katika njia kubwa.
Ehe.
Kama hujui kupika na wewe ni msichana hapo kwa nyumba, basi kuna tabu.
Mhm. Mhm.
Eh, mwanaume akijua akifikiria ako jobo, leo yule bibi yangu anapika nini leo?
Mhm.
Maandalizi tamu eh?
Mhm.
Natamani nifike nyumbani at least ni enjoy. Kwa hivyo chakula kina mandhari makubwa.
Ehe. Kwa hiyo tuseme kwamba chakula kina play part ya kumleta yule mpenzi nyumbani.
Ndio.
Anayeandaa chakula katika mapenzi sana sana ni mwanamke.
Eh,
Ina maana kwamba mwanamke sana sana ndo anachukua jukumu sana la kupika pika kule home. So inapofikia ni swala nzima la yule mpenzi wake wa kiume kufika nyumbani, unasema kwamba chakula kinachangia sana kuweza kumkaribisha nyumbani mapema. Kitakuwa kinamuondolea ladha ladha za kupitia kwa mahoteli na vitu kama hivyo.
mm. Ndio.
Mm.
Unajua hata pia chakula ukiingia kwa nyumba pia chakula unajua inaleta pia hamu ya tendo la ndoa.
Mm. Kivipi?
Eh?
How? Hebu tueleze jamani.
Eh,
Mimi kula sima inahusika vipi na mambo ya kitandani? Hmm?
chakula unajua chakula kitamu, ukiandaliwa chakula kitamu, ukikula vizuri, kusikia ule utamu, pia unafikiria tu pia hii chakula ingine pia ni tamu ama namna gani?
Mhm. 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 Mi nimekaa makini na kusikiliza, lakini maybe hapo ungejaribu kujitetea hivi useme kwamba labda kama kile chakula kilikuwa na virutubishi vinavyohusika na maswala ya ndoa.
Eh.
Unajua kuna vyakula ambavyo vinasemekana vinaongeza sijui nguvu gani, sijui nguvu za kike, sijui za kiume.
I was going there. I was going there. Unajua tukishafika hapo sasa ile chakula ambacho kimeundwa vizuri, Kinaongezea nguvu za kiume.
Kuna nguvu za kike. Aha, mhm. Mhm.
Mm? Kwa hivyo ukiwa pale kitandani, ile performance yako inakuwa imeboreka kwa sababu ya chakula kizuri, lishe bora ambayo umeweza kuandaliwa na mke wako.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini ikiwa lishe ambayo si bora, pale kitandani huenda performance ama ile kazi yako ikawa chini, hali ambayo pia
Mhm. Mhm. Mambo ya kusoma katiba takuchemsha kidogo.
italeta madhara katika mahusiano yenu katika familia.
Mhm.
Kwa hivyo chakula kitamu, virutubisho mwilini, balance diet, yaani inakufanya ukuwe mchangamfu, ukuwe mwenye sera nzuri.
Mhm.
Unajua pia chakula kitamu inakufanya udendee, eh? Ndio maana kudendea, yaani unaboreka, unakuwa very smooth, eh?
Mhm.
Mpaka hata unatamanika, eh?
Eh? Aha.
Like, unatamanika, mpenzi anakutamani kwa sababu unakula vizuri, unafanya kila kitu kizuri.
Mhm.
Ah, mambo gani?
Mambo yanakuwa mazuri jamani.
Mambo gani? Wapenzi, fanyeni halahala, tamu kama halua.
Watu wapige chakula tamu.
Ah, chakula tamu kama halua.
By the way, at an angle hapo kuna venye naweza shika point moja hapo ukisema kwamba chakula kinahusika sana na nguvu, hasa nguvu za kiume inapofikia ni performance ya kusoma katiba kule ndani ya nyumba.
Ndio, ndio.
Sasa unajua kiukweli ni kwamba nikiunganisha hilo swala na liunganisha sana na vile mtoto wa kiume amelelewa. Yaani kwa mfano mimi, kwa mfano this is just an example.
Eh.
Mimi nimelelewa nikilishwa mihogo na mama yangu. Unaona mimi nimekuwa nikilelewa nikilishwa vimanga vya Kitaita, sima kubwa kubwa.
Eh, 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 eh. Oh, yeah, that's why nilikuwa nauliza kama sima ni chakula.
Eh?
Umesikia?
Sima kubwa kubwa.
Sima kubwa kubwa, si sima.
Yaani sukuma wiki, mchunga, yaani hivyo vitu nimelelewa navyo. Sasa mimi kwa kulelewa, mtoto wote wa kiume amelelewa na hizo vitu. Kwa bahati nzuri Mungu naye unajua anacheza kama yeye. Ile yale ndio mazingira amefanya yule kijana akanawiri fresh, akakuwa kijana watu anapendeza vizuri. Eh? Alafu sasa wewe unakuja kijana watu amekuoa jamani, amekuleta pale nyumbani, unaanza kumwambia oh, mchunga sio chakula, sima sio chakula, oh sijui sukuma wiki ni mboga za sungura, sijui nini. Sasa sukuma wiki unaweza ifananisha na spaghetti kweli? Si wewe unampikia kijana watu michele na kachumbari, sijui spaghetti, sijui nini. Hey, jamani.
Unampikia ugali kila siku, mambo gani?
Yaani ndio maana kijana watu siku hizi anazorota zorota tu.
Eh, anu kila siku kisha nyumbani ugali, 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 mchele, chapati.
Eh? Mm? Eh?
Yaani hakuna chakula unafikiria kwa nyumba.
Kuna
Unafikiria vitu vitatu: ugali, mchele, chapati.
by the way, umeleta point nzuri sana.
Wanawake wakuwe brave bana.
Kuna mwanasayansi mmoja aliwahi kusema kwamba wanawake wako na ubunifu sana, lakini some women wengi wao wanakosa ubunifu wa vyakula. Yaani inafikia point ya kwamba sijui kama mtazamaji, this is true according to you, lakini inafikia point mwanamke anaulizia mme wake, jamani, tupike nini, tukule nini? Na ukiangalia ndani ya nyumba maybe amejaliwa na Mwenyezi Mungu hapo na vitu vingi sana pale, unga upo, nini ipo, yani vitu vipo, maharage ipo, nyama hata ipo kwenye fridge, lakini anakosa ubunifu apike nini. So inasemekana kwamba hiyo ni dalili mojawapo kwamba yule mwanamke hana ubunifu katika upande wa mapishi. Lakini mwanamke mbunifu na mwenye mapenzi ya dhati hauwezi kuuliza mme wake leo tupike nini. Yeye atakuwa anacheza na hisia, eh?
Bila shaka, eh. Eh. Unajua unashangaa unapata mwanamke ako mahali ama ako kazini anauliza sasa hivi leo naenda kupika nini?
Eh? Eh. Surely.
A lady, it's very irritating that unaweza kuuliza watu tunapika nini, hujui kitu tunapika.
Eh? How? Eh. Eh. Mhm.
Like seriously, kuwa mbunifu, eh.
Mhm. Mm?
Chakula kuna aina nyingi, uncountable types of food, eh.
Mhm.
Hata mwanaume wako anaweza kaa bila kula ugali wiki nzima na kwetu sawa, na si ati anakula mchele kila siku, lakini ukiwa mbunifu vizuri, unachanganya vyakula, kuna a lot of foods more traditional, yani chakula ni kingi, eh.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo wanawake tuache kurotate ugali, chapati na mchele tafadhali, eh. Hiyo si chakula kwa mwanaume.
Aha.
Pikia mwanaume chakula kizuri, eh?
Yaani ukuwe na ubunifu pale wa vitu vingi tu, maanake kitchen ile ni kama factory ya kumanufacture vitu vitamu vitamu.
Bunifu.
Eh? Yaani mpaka unaona mwanaume amezoea akifika jioni sima sukuma, sima sukuma. Na by the way, jamaa anatafuta hela, analeta pesa. Unajua ikiwa riziki haijapatikana labda ni kidogo kimepatikana, hiyo we understand. Na by the way that is where love shines.
Baadaye mbona uko na pesa afu unakula tu sima na sukuma, eh?
Yaani eh? Imagine.
Na bwanako yaani uko na pesa alafu unakula tu dry hata bila nyama, eh?
Uh-huh. Uh-huh.
Sima tu na sukuma.
Mhm.
Unajua bwana hataongea, but kuna venye atakifeel, but kuna vile wanaume sisi tunakuwaga resistant.
Mhm.
You don't want to create confrontation.
Lakini
Unaamua tu bibi amechoka, unamwamini.
labda labda bibi kwa maisha yake hataki ukuwe na kitambi, labda anaona kitambi unajua
Ah, kitambi hakiletwi na chakula peke yake. Ni jinsi.
eh?
Sikia, ni jinsi. Ni jinsi.
Kusema ni jinsi inakuwaga ni biologically transmitted.
Eh, lazima kuwe na kula.
Eh? Mtazamaji, kwamba kitambi hata kama kinaathiri mapenzi, mwanadada hataki kuangukiwa na mzigo wa kilo nyingi, lakini tunaambiwa leo hii kwamba kitambi is biologically transmitted.
Unajua tusikose kula kwa sababu ya kuogopa vitambi. Ni mambo ya dunia. Fanya mazoezi. Eh?
Kitambi ni bidii ya mtu.
Usisingizie eti upiki chakula kitamu kwa sababu ya kitambi. Pika balanced diet nyumbani. Mwanaume wako atakuwa na kitambi. Muhimize au akifanya mazoezi, akitembea, akifanya nini, aenda gym, lakini bado ampikie ugali, chapati na mchele. Shame! Shame!
Haifai kabisa.
Shame! Nataka wanawake, nataka na address wanawake, tubadilishe mtazamo, tuongeze mahanja.
Sasa
Unajua hata kama bibi yangu ananisikia juu hapa.
Hii ni yake.
Mimi sitaki ugali na mchele na chapati kwa nyumba kila siku.
Wakuwa wabunifu.
Mwanamke akuwe mbunifu na usiulize eti tutakula nini. Chakula ni vingi, fanya utafiti.
Mwanaume hauliziwi kwamba tutakula nini leo. Mwanaume anauliziwa, jamani, pesa iko wapi?
Bila shaka pesa, wewe leta pesa.
We mwanaume mwitishe pesa ya kupika, lakini usimulize leo kutaliwa nini. Utakuwa unafeli we kama mwanamke.
Ah, ushasema mwanaume analeta hela.
Eh? Mhm. Mhm.
Kishaleta hela, wewe cheza kama wewe.
Mhm. Mixi za jikoni, wewe ndo DJ.
Mix za kuchajiko. Alafu kuanzia chai asubuhi, chai ya kipwani inawekwaga virutubisho spices, eh.
Mhm. Mhm.
Unamwandalia mwanaume chai yako mzuri asubuhi, inanukia vizuri hata akienda kazini.
Mhm.
Kuna ile furaha, amekula kitu tamu. Unajua napenda sana vitu tamu.
Mhm. Mhm.
Na sasa nikisikia vitu tamu, ukiwa na vitu ambazo viko na vimeadio flavor.
Mhm. Mhm.
Unajua kitambo tumezoea kwamba chai ni majani, sukari, maziwa. Lakini siku hizi kuna vitu mingi.
Mhm.
Kuna iliki, kuna tangawizi, kuna tea masala, kuna yani nyasi.
Mhm. Vitu viko na virutubishi.
Watu wanapika mpaka ile grass.
Inaitwa lemon grass bwana, sio nyasi bwana. Lemon grass.
Kuna lemon grass, eh?
Eh?
Kuna vitu vingi vya kuongezea ladha ya chakula.
Aha.
Na hata pia chakula usipike tu na kitunguu na Royco na mafuta na nini, eh?
Aha. Aha. Mhm.
Tafuta tu vitu vingine. Kuna a lot of natural things that are going to make the food taste good.
Mhm. Mhm.
Unajua kuna some spices that alter the taste of food.
Mhm. By the way.
Kwa mfano ukikula chakula kama na Royco, unaonaga kuna na alter something.
Mhm. Ah, kuna tofauti.
Afu ukiweka kama pilau mix ina alter something.
Mhm. Yeah.
But ukiweka vitu original spices kama ukatekate original tangawizi, ukatekate pilipili hoho, ukatekate inaitwaje, hizi vitu tu original, hata kama ni tangawizi, ni kitunguu saumu raw, very original, uweke pale biringanya, yani hizo vitu, yani una feel the spices and everything very original.
Mhm. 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 Mhm.
Hata utasema mnalamka na magonjwa. Unajua kuna zile zimetengenezwa na chemicals, but fresh spices from the farm, hata kitambi kitatoka wapi?
Mhm. Mhm.
Na umekula vitu fresh, pilipili fresh, mambo mazuri, bila shaka.
For real. Mhm. Mambo yanakuwa mazuri. So tukimaliza hii conversation, ulipotaja story ya food kwa wanaume, unajua mimi huwa nasema kwamba kukula vitu kama omena na kabeji kwa maskini huwa ni shida, lakini kwa tajiri ni afya. Ni kama vile tajiri anavyosema, tajiri kutembea ni mazoezi, lakini kutembea kwa maskini ni shida. Sasa hiyo ni food for thought.
Ndio.
Anyway, issue yetu ndio hiyo mtazamaji, tumekuwa tunazungumza kwamba je, unahisi kwamba chakula kinachangia sana mahaba? And that's the fact. Tumezungumza hapa ya kwamba ukweli ni kwamba kazi ya mwanamke ni kuwa mbunifu jikoni. Mtayarishie mme wako something beautiful. As long as yule jamaa ametayarisha pesa amekupa za kutayarisha mambo pale jikoni, be very creative. Eh? Utaona mambo yakinyooka. Na tunarudia tena Gabriel, mwanaume hauliziwi leo tunapika nini.
Bila shaka, eh? Mwanaume anatoa pesa, wewe unafanya uamuzi, eh?
Unafanya mambo yako.
Kwa kichwa yako, jipange, do research, eh?
Mm-hmm. Mm?
Usikae tu hapo unapiga story umbea, eh?
Unajua Gabu, hapo ndo kina Halima na kina Nanio wakipata chance.
Do research.
Eh? Wakipata chance hapo.
Maswala ya jikoni wewe utashangaa.
He. Unajua sisi wengine tunapenda vitu tamu. Mimi by the way, mimi siwezi kudanganya. Mimi I like sweet things. Mimi sipendi vitu sipendi vitu ovyo ovyo.
Upendi vitu hovyo hovyo.
Hata chakula changu mwenyewe nikipika lazima kiwe na ustadi wa hali ya juu.
Lazima kiwe kuna ma spices hapa na pale.
Spices lazima. Yaani kuna lazima uongeze ladha ya kitu. Si vitu dry dry. Vitu ambavyo vinaongezea, yani unasikia tabasamu. Chakula ambacho unachukua muda kutengeneza. Unakaa unakata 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 unakata. Unachanganya unachanganya mpaka una feel, leo nimepika, leo nimepika, leo nimeingia jikoni.
Aha.
Alafu pia kuna ile kupika pamoja kama wapenzi. Inaongezea ladha mapenzi.
Inaongeza ladha ya mapenzi.
Bwana anakatakata kitunguu, bibi yako pale anachemsha chemsha, wewe unapika ugali, mko hapo mnacheka cheka, mnapiga story, wanakata, mnasaidiana. Yaani mahanja, mahaba yanaongezeka pale jikoni.
Mahaba yanaongezeka.
Mambo uvoro ni gay, mubashara.
Mambo yanakuwa fresh barida. So mtazamaji, of course that is the issue tumekuwa nayo leo. Otherwise sisi hatuna mengi zaidi ya kukufahamisha. Stay tuned ndani ya Ighembe FM. Issue kama hizi za kusawazisha masuala kama hayo ya malavidavi pale kwenye familia, we have got you. We are here for you. Otherwise stay tuned ndani ya Ighembe FM, sauti ya nyumbani, Lwaka Lwakaya.